Makamu wa Rais wa Equatorial Guinea amesema serikali ya nchi hiyo itawafukuza kazi maafisa na watumishi wote wa umma ambao ni miongoni mwa wanawake zaidi ya 400 waliorekodiwa wakifanya mapenzi na mkurugenzi mkuu wa shirika la ANIF aitwaye Baltasar Engonga katika maeneo mbalimbali kwenye ofisi za serikali na nyumbani kwa mkurugenzi huyo. Ebang ambaye ni baba wa familia ya watoto sita tayari amekamatwa kwa kosa la kujirekodi akiwa anafanya mapenzi na wanawake hao ambao wengine ni wake za watu wakiwemo mke wa kaka yake, binamu yake, dada wa rais wa nchi hiyo, mke wa mkuu wa ulinzi wa rais wa nchi hiyo, mke wa mwanasheria mkuu wa nchi hiyo na mtoto wa mkuu wa jeshi la polisi la nchi hiyo. Wengine walionekana wakifanya mapenzi ni pamoja na mke wa mchungaji wake, wake wa mawaziri kadhaa akiwemo mke wa mjomba wake ambaye ni mjamzito.